Kwenye standard gauge waliokuwa wanaamini ni ndoto, sasa waamini kwamba ndoto hii imeshaanza kutimia na mkandarasi wa kipande cha pili ataanza kazi muda wowote, kwa maana ya kipande cha kutoka Morogoro kwenda Dodoma Makutupora. Na kitu kingine cha kusisitiza tu hapa ni kwamba sisi kama serikali hatukai kusubiri kwamba siku reli imekamilika alafu ndio unaanza kuhangaika sasa treni ziko wapi, mabehewa yako wapi ya kisasa. Na mkumbuke hii itakuwa ni reli yenye capability, yenye uwezo wa namna mbili. Kwanza zitapita treni za umeme, lakini pia kuna treni mpya za kisasa za aina ya diesel. Sasa ninachosema ni kwamba pia serikali imekuwa proactive. Tulichoamua kufanya kingine ni kwamba tumeanza mchakato wa kununua treni ya kisasa, na kwa maana ya treni, kwa maana ya mabehewa, kwa maana ya vichwa vya treni ya kisasa. Na tukumbuke kwenye ujenzi wa hii reli itakuwa inajengwa na laini za umeme kabisa, kwa sababu ni reli itakayoruhusu mwendo wa kasi mpaka kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria na 120 kwa treni za mizigo. Kwa hiyo tayari tumeanza mchakato, zabuni imetangazwa, itafunguliwa mwishoni mwa mwezi huu kupata wataalamu kutoka popote duniani ambao watatuletea treni za kisasa mfano wa hizo. Mwisho wa siku inaweza isiwe hiyo, lakini tunazungumzia aina ya treni za kisasa kama hizo zinakuja Tanzania. Zitakuwepo baadhi za umeme, baadhi zitakuwa ni za diesel chache, lakini nyingi sana zitakuwa za umeme. Kwa mfano ukienda picha ile ya pili, next, nenda mbele. Kwa mfano kwenye tumeagiza mabehewa kwenye huu ununuzi, nisikilize vizuri. Tunanunua mabehewa, jumla mabehewa 1590. 1590 mabehewa ya kisasa, na yatakuwa ya aina tofauti tofauti. Sasa nitaka kutoa mfano. Kwa mfano kuna haya mabehewa yanaitwa double stack containers. Haya ni makontena ambayo yana uwezo wa kubeba double container, la chini na la juu, na likatembea umbali mrefu tu likafika linakopaswa kufika. Sasa kwa mabehewa haya tu, kwa mfano katika hii 1590 haya tu ya double tumeagiza mabehewa 50. Kwa hiyo ana uwezo 50 mara mbili kubeba makontena 100 kwa treni moja ya kutoka Dar kwenda mwisho wa reli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni mageuzi makubwa yanakuja. Lakini vile vile rudi nyuma kidogo, hapo kwenye coaches tumeagiza haya mabehewa ambayo ni standard coach, watu waweze kusafiri kwa abiria, yatakuwa mabehewa 45, na kuna mabehewa mengine luxury zaidi class 1 yatakuwa 15. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwa upande wa vichwa vya train vitakuwa 25, viwili au vichache vitakuwa vya diesel, lakini vingi vya umeme. Na upande wa mabehewa ya mizigo kwa namna tofauti tofauti, mpaka ya mafuta, mpaka zile tenka za mafuta, kwa upande wa mabehewa tofauti tofauti tumeagiza mabehewa 1530, lakini ukijumlisha mabehewa ya mizigo na ya abiria jumla ni mabehewa 1590. Sasa Tanzania is on the move, tunakwenda mbele. Wale ambao bado hawaamini kwamba tunasonga, sasa waanze kuamini kwamba tumedhamiria kuifanya Tanzania si tu kuwa nchi ya ndoto ya wengi kuanzia mababu zetu, lakini sasa kuwa nchi halisia ambayo kila mtu anasema hii ni nchi ya kipato cha kati kuelekea 2025. Sasa haya ya standard gauge na ununuzi wa mabehewa, kila mwezi tutakuwa tunawapa nini kimeendelea. Lakini kuna ahadi nyingine serikali iliahidi, kwa mfano kwenye usafiri wa maziwa makuu kununua meli za kisasa. Kwa hiyo tumeanza kufanya matengenezo na kurekebisha baadhi ya meli. Kwa mfano Ziwa Nyasa kuna meli tayari zimeanza kazi, kuna meli za mizigo mbili zimeshaanza kazi, MV Njombe na MV Ruvuma. Kama mnavyoiona hapo zimeshaanza kazi. Lakini pia Mwanza kuna meli ya MV Clarios imeshaanza kazi, imekarabatiwa. Lakini kuna meli mpya kabisa ya abiria itakuja Ziwa Nyasa. Tunataka Tanzania Ikamate sekta ya usafiri kwenye maziwa makuu. Kwa hiyo kuna hatua nyingi zinaendelea kufanyika, sisi tutawaeleza kila mwezi kila hatua ambayo imefika. Kwa hiyo kama nilivyosema, sekta ni nyingi, tungeweza kugusia kila sekta, lakini kwa sababu tumeamua tutakuwa tunakutana kila mwezi, zipo sekta ambazo tutazungumza mwezi ujao wa pili, nyingine mwezi wa tatu, lakini kama kuna maeneo ambayo ni muhimu sana na kuna maswali, basi serikali haijakamilisha kama nilivyosema utaratibu rasmi wa kuhamia Dodoma. Kwa hiyo sisi wengine wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mtatuona bado tupo Dar es Salaam na Dodoma kwa wakati fulani, lakini mimi nilishasema, mimi binafsi nimeshahamia Dodoma. Ukiniona nipo Dar es Salaam ni kwa kazi maalum, na hata mkutano wangu na wanahabari wa mwisho nilipozungumzia ripoti ya IMF nilizungumza nikiwa Dodoma. Kwa hiyo kwa sasa mtarajie kipindi cha mpito, pale ambapo nitakuwa Dodoma nitazungumza na wanahabari wa Dodoma, na nilishaviasa kuvikumbusha vyombo vya habari, na nafikiri Channel 10 watafanya hivyo pia. Mjitahidi basi Dodoma mwanze na nyinyi kupeleka senior waandishi waandamizi ili waweze pale ambapo kuna shughuli kubwa Dodoma iweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo kwa sasa utanisikia nikiwa Dodoma na utanisikia nikiwa Dar es Salaam. Lakini kingine nikumbushe, idara ya habari kwa maana ya idara nyeti kwenye nchi bado itakuwa Dar es Salaam na Dodoma, hata serikali itakapohamia kabisa Dodoma bado tutakuwa na ofisi Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma nyingi, kwa hiyo mara nyingi tutakuwa hizo pande mbili, lakini Mheshimiwa Rais akishahamia Dodoma utanisikia zaidi nikiwa Dodoma. Uchumi ulipangwa kukua kwa 7%, kwa nini umekuwa kwa 6.5%? Nafikiri nilisema kwamba hiyo ya 6.5 ilikuwa ni takwimu ya Novemba na projection 6.8 ilikuwa ni takwimu ya Novemba mwaka jana, karibu nusu ya mwaka wa budget. Kwa bado tuna kazi ya kufanya, shughuli nyingi za kiuchumi zifanyike. Lengo letu ni kufikia mwisho wa mwaka huu wa fedha tuwe na 7.0 na hata zaidi, ili tuweze kuwa kwenye rekodi nzuri za dunia. Lakini la pili sasa nafikiri ndio gumu, nitaliacha kidogo alafu nitamalizia mwisho. Nijibu hili la habari, wanahabari watarajie nini? Nisisitize tena, mimi mwenyewe ni mwanahabari, nimeanza nikiwa kibarua kabisa, kibarua wanaita. Nimemaliza tu kidato cha sita, sikwenda shule yoyote wakati huo ya uandishi wa habari, nikaanza kazi hii, nikajifunza ndani ya kazi, nikaenda vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi kuisomea hii kazi. Kwa hiyo kwanza mjisikie faraja, mko na mwenzenu mwanahabari, na pale ambapo nikwambie story umekosea, unajua umekosea kweli, kwa sababu figisu zote nazijua. Kuanzia mimi nikiona headline tunajua hii story kaandikiwa au ya kwake. Kwa hiyo nimepita kote huko. Sasa mtarajie nini? Mimi nasema tarajieni kulelewa vyema. Vyombo vya habari vifanye kazi yake kwa kujiamini kabisa. Achaneni na maneno maneno. Kuna watu wanaimbaimba tu dhana uhuru wa habari na hivi. Mimi nikisoma magazeti kila siku serikali inakosolewa, na serikali kwa maana ya kila mtendaji wa serikali, kama kuna makosa ya haki ya kweli andikeni, kosoeni serikali, lakini sio kejeli, kuandika uongo na uzushi. Sasa kama kuna jambo, na nalisema popote ninapokutana na wahariri, iwe kwenye mikutano ya ndani au ya kimataifa, kama kuna ulinzi wa kwanza kwenye sekta ya habari ni kuandika ukweli. Wengi wanaandika kila siku, serikali inakosolewa. Kwa hiyo mimi nawahakikishia kwamba sisi tutaendelea kuwa walezi pale ambapo mtakosea, na siku zote, hata pale ambapo nani Chalila aliuliza kashaondoka upo hata pale ambapo imetokea tumechukua hatua kwenye baadhi ya vyombo vya habari, ni kuhakikishieni hakuna sehemu ambayo tumekurupuka. Kila chombo cha habari unachoona tumechukua hatua tulizochukua, tumetumia muda mrefu sana kuwalea, kuwarekebisha, kukaa nao, kuonyana. Inafika hatua sasa inabidi sheria zifanye kazi. Kwa hiyo niwahakikishie tu turudi kwenye misingi iliyoelezwa kwenye ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia.
Huu sio mkataba wa Tanzania. Maana sasa Tanzania labda wamechomekea kifungu chao. Ni mkataba wa dunia, ibara ya 19. Taaluma yetu hii ina vitu vikubwa viwili. Haki ndo zile tumeziweka hata kwenye kifungu cha 7 cha sheria ya huduma za habari kwenye ibara ya 18 kwamba mna uhuru wa kukusanya habari, lakini kuna namna ya pili, kuna wajibu. Sasa ukisoma huwezi kuandika kejeli, matusi, huwezi kuandika uongo. Sasa mimi ninachosema mwaka 2018 tutaendelea kuleana ili taaluma, tasnia hii ihame kweli kwenda kuwa taaluma kamili yenye watu wanaowajibika. Na ndio maana nimewatajia tuzo hapa. Mshiriki basi hata tuzo. Huwezi kushinda tuzo ya kimataifa kwa kuandika porojo au uzushi au uongo au figisu. Sasa Chalila, nafikiri nimekujibu kwamba tarajia tu, ukikosea utalelewa vizuri tu. Ukikosea tutakuita, tutazungumza kama wanataaluma. Ukikosea tutakuonya kama wanataaluma, kama wazazi. Ukikosea tena tutakuonya, lakini ukikosea tena, hakuna taaluma duniani ambayo hakuna hatua zinazochukuliwa. Mimi ni mwanasheria pia kitaaluma pamoja na habari. Ukisoma kifungu cha 42 cha sheria ya mawakili, ukifanya kazi ya uwakili bila kuwa na ile nini, na wewe ni wakili, practicing certificate, cheti kinachokuruhusu kuwa kufanya kazi ya uwakili, ukaenda mahakamani kumbe cheti huna na nini, ukifanya hiyo kazi ni kosa la jinai.